Si hata umeona kwa Freemason hakuna kakitu. So unataka kujoin huko halafu. Sasa best yangu alikuwa amejaza hadi form mti yangu. Amebidi arudishe juu hakuna kakitu. So mkienda huko kitu ya kwanza mnaanza kuchanga la rent. Mchange ya rent ndio sasa muanze kuchanga ya rent. Mkilipa rent alafu sasa ndio shetani afikirie vile atawasort hiyo maneno yenu. Lakini hakuna kakitu. Na mwache kutuambia ati sisi tunajua Freemason ni kwa shetani. Sisi hivyo ndo tumelelewa na hamwezi tubadilisha. Wewe kuja tu na maneno yenu, sijui ni group inafanyanga. Hata kama ni group, sisi tunajua Freemason ni kwa devil. Sisi hakuna kitu kingine. Mkuje na majina yenu mtuambie sijui ni organization fulani, hiyo ni yenu. Sisi hatujui hivyo. Sisi tulilelewa tukijua Freemason ni kwa de. Nyinyi na hizo grupu zenu sijui za kusaidia nini, hiyo hatujui. Eh? Eh? Sasa jamaa, kama una plani kuingia huko, hata devil mwenyewe hana kakitu. Amesota. Hata yeye anatafuta do. Mnafungia devil rent. Hey, mtihani. Mnamfungia rent. Huh? Kwanza ukifika huko kwanza mnalipa deni sasa. Ukiingia huko mnasaidiana kulipa kwanza. Na mlisikia 19 million. 19 million. Sisi tunajua ni kwa shetani. Hata mkijaribu kutuambia nini, bora ni vitu tunajua hazi believe in the spirit. Sisi we know huko ni kwa nini. So kama unapanga kupanga hivyo kuingia huko, please rudi tu kwa Mungu. Rudi tu. Itajipa tu, itajipa tu. Sasa devil hana kikao. Sasa hana kikao, unajua. Jamaa hana kikao mti yangu. Ulifukuzwa mbinguni, sasa duniani pia. Kazi ya Nairobi ama municipality imekufukuza. Sasa Kenya kwanza huna kikao mti yangu. Ai, wewe hata si mti yangu bana. Devil hauna kikao duniani. Hauna kikao duniani. Ni kama sasa hata mambo imeanza kuwa moto. Wakenya mnageuka hadi mnaanza kugeuka hadi shetani. Mnafukuza shetani. Mnafukuza shetani hadi kwake. Na kwake anasemekanaga ni hapa duniani. Mnamfukuza kikao. Anyway. Sijui very soon anahamia wapi ama amehamia wapi. Lakini Kenya specifically hakuna kikao ya shetani duniani.